KMC hapa nimekutana na comedian Msukuma. Eh bwana, inakuwaje mzee wangu?
Safi kabisa ndugu yangu.
Mzuka?
Mzuka kabisa, sio?
Nakuona uko da ndugu yangu.
Niko Dar es Salaam.
Eh bwana. Hivi ukiwa da ni vitu gani hasa unakuwa unavizingatia, yani lazima umkute navyo Nyanda?
Vitu ambavyo navizingatia, cha kwanza kabisa ni kuibiwa. Cha kwanza kabisa da, nazingatia kuibiwa.
Ushakuibiwa kwani kwa mara ya kwanza labda kuja?
Wa, stori za da wewe walinikosa kosa sasa hivi. Hey.
Hebu mnipe hiyo picha, ilikuwaje ndugu yangu?
Sasa nakumbuka hiyo siku ndugu yangu, nilipigiwa simu, niko kwenye boda boda nimerequest. Sawa? Baada ya kupokea hivi sikakoswa.
Acha bwana. Ukasema kweli dai inabidi uwe tahadhari.
Cha kwanza ukija da jipange kuibiwa. Hilo ndo la kwanza.
Sawa.
Cha pili, kama umetoka mkoani una vihela hela. Dar es Salaam wote wanawake wana mashepu. Wote wanawake wa Dar es Salaam wana mashepu.
Inasemekana kama umetoka mkoani kuja kutafuta mjini ni ngumu sana kutoboa.
Kweli kabisa ndugu yangu. Yaani hadi uwe na roho, uwe na roho kweli.
Una ndugu yako yote ambaye isha kumtokea ile tukio, labda akaja mjini huko alikuwa na malengo mazuri lakini akabadilika akapotea kabisa?
Kuna ndugu yetu alikuja kununua pikipiki eti akarudi anasema hela zimeibiwa, kumbe amehonga.
Acha bwana.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Sawa, nimefurahi kukutana na wewe hapa leo. Ulikuwa shabiki wa timu gani? Simba, Yanga?
Mimi nilikuwa nashabikia Simba.
Simba. Unaweza kuambia nini kutokana baada ya nyinyi kuibuka na ushindi mashabiki wa Simba?
Kwa kweli mimi nawapa pongezi kabisa, mashuti yalikuwa ya moto. Ilikuwa ni mzuka, nimependa, nawapa hongera.
Sasa inasemekana mwanzoni golikipa wenu ilibidi awe Ankozala. Imekuwaje hatujamuona na tumemwona Kobisi peke yake kwa Yanga?
Sijajua sasa hapo wangu ameogopa nini.
Ah, itakuwa kumbe Yanga wameogopa mwenyewe.
Yeye itakuwa labda wangu kaogopa mashuti. Si unajua naweza nikapigwa shuti likaenda naye hadi nyavuni.
Sawa, hivi Nyanda nataka unijibu hili swali.
Kwamba
Najua ushaikuwa kwenye mahusiano na wanawake tofauti tofauti.
mahusiano. Mwanangu chai kuwa kwenye mahusiano, ila mwanangu ogopa kabisa, mapenzi yanauma. Mimi nilikuwa nakataa kwamba nilikuwa siamini kama mimi penzi linaweza likasababisha nisile. Nilikuwa siamini kama penzi linaweza likasababisha nisilale. Sawa? Nilikuwa siamini kama penzi, yani unaweza ukawa na kila kitu ila penzi likakususua. Nilikuwa na
Nyanda, mimi nataka uniambie ni kabila gani ambalo ushawahi kuingia nalo kwenye mapenzi lakini tangia ulivyoachana nayo ukasema hata iweje siji kurudiana kudate na hili kabila?
ndugu yangu Mnyakyusa. Mnyakyusa.
Alikufanya nini Mnyakyusa?
Ndugu yangu acha kabisa. Acha kabisa. Siwezi nikaongea sana. Inauma.
Kwamba ulikuwa na plani za kumuoa kabisa au?
Amna, tulikuwa tu kwenye mahusiano ndugu yangu. Mnyakyusa akanitenda.
Alikupiga tukio gani ndugu yetu?
Baba, ndugu yangu acha tu.
Sawa, nyinyi inasemekana hasa nyinyi Wasukuma, nyinyi watu wa Mwanza huko nyinyi ni washamba sana. Yaani hata mkiwa na hela, mkiwa na utajiri, ule ushamba bado upo upo. Hii kauli vipi? Kwanza unakutana nao watu wanawaambia.
Sisi sio washamba. Sisi tunapotaka kuelewa kitu, sawa, kimfano mimi nimefika magorofa nayaona kwa natural sana, magorofa marefu marefu. Yaani mimi nikianza kuyaangalia naonekana mshamba, akiangalia wa huku anaonekana anaangalia. Nikiuliza ndugu yangu, hivi hapa kuna nini? Hiki ni nini? Vitu ambavyo sivijui, ambavyo hatuna. Tunaonekana washamba ndugu yangu. Kwenye kuuliza nielewe ni ushamba.
Hem, tuambie neno moja ambao wanawachukulia Wasukuma labda ni washamba sana.
Wana UTI sugu wote.
Wanao?
Wana UTI sugu wote.
Wakina nani hao?
Kwa sababu Msukuma sio mshamba, Wasukuma ni wajanja. Wewe kama unawaambia kwamba Wasukuma ni washamba, wewe una UTI.
Eh bwana. Na Wanyakyusa ndio kabila ambao huwezi kurudiana nao tena kudate nao.
Mna mimi Mnyakyusa kwa kweli. Wanyakyusa.
Eh bwana, nikikwambia unipe tofauti ya wanawake wa Dar na wanawake wa kwenu Mwanza.
Wanawake wa da, cha kwanza hata kama kawe na sura tu ya kawaida kakikupita ndugu yangu teteme teteme teteme.
Eh? Teteme teteme vitu gani hivi?
Maana namaanisha shape yani. Mazingira unajua.
Eh bwana. Eh bwana.
Hata kama ni kawaida usoni, lakini kakipita shape, wanawake hata wote wana mashape ndugu yangu.
Wa Mwanza.
Ni basi yao. Ila mwanzo ila ta ndugu yangu acha kabisa. Wote wanawake hata ni wazuri.
Eh bwana, mimi kushukuru sana kwa time yako my brother.
Haya ndugu yangu.
Poa poa.